Pita kwa watu 10, watu 10 waambie heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa ustawi, ni mwaka wa kibali. Una sababu zote za kumtakia jirani yako heri ya mwaka mpya. Hebu mwambie kwa ujasiri kwamba mwaka 2025, mwaka 2025, kama hutaitwa bosi wewe, utaniita mimi bosi. Kama hutaitwa tajiri wewe, mtaniita mimi tajiri. Kama hutawabariki wengine wewe, mimi nitakubariki wewe. Kama hutaendesha gari lako wewe, mimi nitakupa lift kwenye la kwangu. Mimi nitakupa lift kwenye la kwangu. Mwambie jirani, sikilize vizuri, nitazame vizuri. 2024 ninavyomaliza, 2025 sitaingia na maisha haya haya. Sitadumu na umaskini huu huu. Sitadumu na kuungaunga hivi hivi. 2025 ni mwaka wangu wa afya njema, ni mwaka wangu wa utajiri, ni mwaka wangu wa kibali, ni mwaka wangu wa kupewa jina jipya, ni mwaka wangu wa ustawi. Mwambie nitazame vizuri, nina shanshe. Mwambie nina shanshe. Ni neno la Kifaransa, maana yake ninang'ara. Mwambie nina shanshe. Mwambie 2025 ishi na mimi vizuri. Pokea simu yangu kila wakati. Nitakupa dili za milioni milioni. Nitakupa dili za milioni milioni. Mwambie 2025. 2025 kama umekuzia usifanikiwe kwa miaka yote, 2025 nitazame vizuri, niangalie vizuri, utafanikiwa kupitia mimi. Hebu mwambie tena kwa sauti kubwa. Mwambie tena kwa ujasiri zaidi. Mwambie tena kwa ujasiri zaidi. Mwambie jirani, kama hadi sasa hivi tukipima utajiri nilionao haufiki milioni 100, haufiki milioni 300. Mwambie 2025 ukitaka kujua jumla ya utajiri nilionao, tenga mwezi mzima kutembelea viwanja vyangu, kutembelea biashara zangu, kutembelea nyumba zangu, kutembelea usafiri wangu. Jipange vizuri, kwa maana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania nitamiliki vikubwa, nitamiliki vikuu, nitamiliki vikuu. Mwambie jirani, ikifika tarehe kama leo 2025 utajiri wangu utakuwa milioni 500 na zaidi ya hapo. Utakuwa ni bilioni 1 na zaidi ya hapo. Utakuwa ni bilioni 10 na zaidi ya hapo. Utakuwa ni bilioni 100 na zaidi ya hapo, na zaidi ya hapo, na zaidi ya hapo. 2025 ukiwemo wewe, usiogope, mwambie ukiwemo wewe. Hata kama atakwambia vidole vitatu vinakuangalia, kimoja kinaangalia, tamka kwamba ikiwemo wewe. Mwambie ikiwemo wewe, 2025 utaniita jina jipya. Utaniita jina jipya ukiwemo wewe. Mwambie sio waloko nje tu, ukiwemo wewe utanipa jina jipya, utaniita jina jipya. Kwa maana 2025 nitafika mahali ambapo wanadamu wengine hawakufika, ambapo wanadamu wengine hawajakanyaga. Nitapata nafasi ambayo wanadamu wengine hawajaweza kuipata. Nitapanda ndege ambayo familia yangu yote haijawahi kupanda.
Nitaingia nchi ambayo ndugu zangu wote tangia mababu hawajawahi kufika. 2025, mwambie jirani, nitazame vizuri, nitazame vizuri. 2025 hakikisha unafanikiwa. Tunaongea na jirani, mwambie jirani, 2025 ukitaka uende na mimi hakikisha unafanikiwa. 2025 marafiki zangu wote ni matajiri wenzangu, ni viongozi wenzangu, ni wasomi wenzangu, ni waliofanikiwa kama mimi, ni wenye magari makubwa kama mimi. Mwambie jirani yangu, nisikilize vizuri. Umepata fursa hii kukaa na mimi, umepata fursa hii kuongea na mimi. Hii ni 2024. 2025 usipofanikiwa wewe, utaniongelesha kwenye vyombo vya habari, utaniongelesha kwenye simu, utaniongelesha online, utaniongelesha kwenye social medias, utaniongelesha kupitia wafanyakazi wangu. Hajasikia hiyo ya mwisho. Mwambie jirani, utaniongelesha kupitia wafanyakazi wangu, kwa maana 2025 sitafikika kirahisi, sitafika kirahisi. Mwambie jirani, I can feel, ninasikia, ninauona, ninautazama. 2025 ni mwaka wangu. Sema jirani, nisaidie kuwatangazia maadui, nisaidie kuwatangazia wachawi wote. 2025 lazima nifanikiwe. 2025 lazima niinuke. 2025 mifuko yangu haitatosha kubeba mshahara wangu, akaunti yangu haitatosha kupitisha fedha zangu. Mwambie jirani yangu, ambie jirani yangu, kwa sababu za kiusalama, usipofanikiwa wewe, nitahitaji akaunti yako kwa sababu ya usalama wangu, kupitisha fedha zangu, kupitisha fedha zangu, kupitisha fedha zangu. Mwambie jirani, nahitaji amani na serikali yangu, nahitaji imani, nahitaji amani na ndugu zangu. 2025, 2025 akaunti yangu itazidiwa. Mwambie jirani, unaniona hivi kwa sababu mpaka leo M-Pesa yangu, Airtel Money yangu, Tigo Pesa yangu, kila mahali kwangu ninapata pesa na kuitoa hapo hapo. Mwambie jirani, 2025 M-Pesa itafloat, Tigo Pesa itazidiwa, lipa namba itazidiwa, mawakala watakosa pesa, mawakala watakosa pesa nitakayokuwa nayo mimi. Mwambie jirani, unalohitaji kusikia ni neno hili. 2025, hata kama sijui Kiingereza, I will make it. I will make it. I will make it. Mwambie jirani, 2025, hata kama sijui Kifaransa, I will make it. I will make it. I will make it. Mwambie jirani, 2025, hata kama sijui Kiportuguese, nitafanya biashara na Waportuguese, nitafanya kazi na Portuguese, nitafanya mikataba na Portuguese, nitawauzia nyumba, nitawauzia viwanja, nitawauzia bidhaa, nitasafiri nao, wataniletea fursa. Hebu sema 2025, 2025, 2025 ni mwaka niliyokubaliwa, ni mwaka niliyokubalika, ni mwaka niliyokubaliwa, ni mwaka niliyokubalika, ni mwaka niliyokubaliwa. Sio mwaka wa magonjwa, sio mwaka wa kupoteza, sio mwaka wa madeni, sio mwaka wa laana. Sema maroho ya kwetu, maroho ya familia, sina mkataba na nyie, sina mkataba na nyie. Tunamalizana mwaka huu, tunamalizana mwaka huu, tunamalizana sasa hivi, tunamalizana leo, tunamalizana muda huu, tunamalizana muda huu. Sema enyi mipaka ya kwetu, tunamalizana sasa, tunamalizana sasa, tunamalizana sasa, tunamalizana sasa. Hebu malizana nao, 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 malizana nao. Hebu ambie hizo roho ni Hizo roho za kwenu, hizo roho za kwenu, hizo roho za familia, hiyo madhabahu ya familia, hauna mkataba nao tena, hauna mkataba nao tena. Hebu vunja huo mkataba, vunja huo mkataba. Kuna neno moja la kisheria ambao inaitwa breach of a contract, breach of contract with them. Vunja mkataba na wao, vunja huo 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 mkataba na wao, vunja mkataba na wao. Ninavunja kila mkataba leo, na kila roho kwenye familia yangu, na kila roho kwenye ukoo wangu ambao ni sababu ya umaskini, ambao ni sababu ya laana, ambao ni sababu ya kudumaa, ambao ni sababu ya kushindwa. Mpaka unaotazama muda huu, vunja mkataba na hizo roho, vunja hizo mkataba hizo roho. Mwaka huu umefanya biashara ndogo tu, mwaka 2025 utasaini mikataba mikubwa. Haiwezekani mwaka huu unasaini mikataba kwa simu, unasaini mikataba kwenye karatasi. Hapana, 2025 lazima wakili awepo, lazima mwanasheria wapo, kwa maana ni mkataba mkubwa, kwa maana ni pesa kubwa, inahitaji usalama, inahitaji usalama, inahitaji usalama, inahitaji usalama. Hebu sema na hizo roho leo, hebu sema nazo, hebu ziambie, hebu ziambie, hebu ziambie, hebu ziambie kwa ya kwamba wewe na hizo roho, kwa ya kwamba wewe na hizo roho, kwa ya kwamba wewe na hizo roho, mwisho wenu ni leo, mwisho wenu ni sasa, mwisho wenu ni leo, mwisho wenu ni sasa, mwisho wenu ni leo, mwisho wenu ni sasa, mwisho wenu ni leo. Hebu mtu wa Mungu tamka tu neno, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Lina matokeo, lina matokeo, lina matokeo, lina matokeo, lina matokeo, lina matokeo. Mungu ameandaa hivi, Mungu ameandaa hivi, Mungu ameandaa hivi. Huu ni msingi imara, hautasaulika. Kumbuka Mungu ni Mungu mtimiza maagano. Mungu ni Mungu mtimiza maagano. Hebu fanya agano naye leo. Fanya agano naye, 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 fanya agano naye. Mwaka huu umekosa amani, mwaka huu ulikosa ndoa. Ambia 2025, hizi roho mlizonizoea ndoa yangu, hizi roho ambazo zimekuzuia ndoa yako haikutokea, ndoa yako haikuonekana. 2024, hebu ziambie tuzijue ya kwamba 2025, 2025, 2025 hauna mkataba nazo. 2025 hauna mkataba nazo. 2025 ziambie zijue, zijipange mapema kwa ya kwamba hauvuki nazo, kwa ya kwamba hauoni nazo. Zijue kwamba 2025 zimekukosa, 2025 zimekukosa, 2025 zimekukosa, 2025 hazina nafasi na wewe, 2025 hazina nafasi na wewe. Ziambie zijue, ziandae zijue, ziandae zijue. Oh, nyingine zimejiandaa zikisema ya kwamba 2025 utaishi maisha yale yale, maisha yale yale. Zitahadharisha zijue kwamba 2025 mimi siendi na wewe, ni neema mwingine ambaye ni mafanikio yangu, ambayo ni neema yangu, ambayo ni kibali changu, ambayo ni ushindi wangu, ambayo ni ustawi wangu. Hebu ziambie leo zijue, zitahadharisha kabisa kama zijue mapema ya kwamba 2025 hatuna mkataba na nyie, 2025 hatuendi na nyie, 2025 tafuteni mwingine, 2025 tafuteni utaratibu mwingine, 2025 sikai na kazi ya kulipwa 200,000, sikai na kazi ya kulipwa 100,000, sikai na kazi ya kulipwa 50,000. 2025 Mungu anaenda kufanya njia kwako. 2025 mkataba mkubwa unakuja kwako. 500,000 haitoshi, milioni bado ipo. Milioni haitoshi, milioni 3 bado ipo. 3 haitoshi, milioni 7 bado ipo. 7 haitoshi, 15 bado ipo. Oh, 20 bado ipo. 30 bado ipo. 50 bado ipo. 100 bado ipo. 500 bado ipo. Oh, bilioni 1 bado ipo, na zaidi ya hapo bado ipo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Enyi roho mliotoka kwenye familia yangu, mliotembea na mimi, mliofuatana na mimi, mliofuatilia njia zangu, mkazuia mema yangu, mkazuia hatua zangu mwaka mzima 2024, leo ninawaambia na mnapaswa kujua siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 29, kabla ya tarehe 1 tunaachana leo. Kabla ya tarehe 1, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, mimi sitembei naye, mimi siendi nanyi. 2025 mimi siendi nanyi. 2025 mimi siendi nanyi, mimi siendi nanyi. Hebu ziambie zijue, zitafute utaratibu mwingine lakini sio kwako. Ziambie zitafute utaratibu mwingine lakini sio kwako, lakini sio kwako tena.
Lakini sio kwako tena. Familia yako imekuchukia mwaka huu, familia yako imekudharau mwaka huu, familia yako imekuona huna thamani mwaka huu. 2025 thamani yako inatokea tena, thamani yako inadhihirika tena, thamani yako inadhihirika tena, thamani yako inadhibitika tena, thamani yako inadhibitika tena, thamani yako inadhibitika tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ile thamani Mungu aliyoiandaa juu yako, ile thamani Mungu aliyoiandaa juu yako, ile thamani Mungu aliyoiandaa juu yako, ziambie roho ya kwamba ni mapepo, ni uchawi, ni uganga, ni laana, ni maagano, ni madhabahu, ni kushindwa, ni kudumaa. Ziambie sijui kitu kimoja kwamba 2025 mimi sio wa kwenu. 2025 tafuteni utaratibu mwingine tu, tafuteni utaratibu mwingine tu, iwe ni kwenye mtaa huo, ni kwenye mkoa huo, ni kwenye nchi hiyo, ni kwenye eneo lolote lile, liambia kwamba zitafute utaratibu mwingine, zitafute utaratibu mwingine, zitafute utaratibu mwingine, lakini sio kwako. Utaratibu mwingine lakini sio kwako. Utaratibu mwingine lakini sio kwako, sio kwenye maisha yako, sio kwenye biashara zako, sio kwenye kazi zako. Unapata tena tena zinakukataa. Hapana, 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 hapana. Hiyo nasema haitaendelea. Hiyo nasema haitaendelea. Hiyo nasema haitaendelea. Hiyo nasema na hamtaendelea. Hichi ni kinywa cha kimungu, lazima mtii, lazima msikie. Sio makubaliano. Hii ni amri, mimi na nyie tunaachana leo. Hii ni amri kwenu, tunaachana leo. Hii ni command kwenu, hii ni shuruti kwenu, tunaachana leo, tunaachana leo. Umaskini wa 2025 tunaachana leo. Ugumu wa 2024 tunaachana leo, tunaachana leo, tunaachana leo. Mambo ya kale ya 2023, ya 2022, 2021, ya 2020 yaliyoendelea mpaka mwaka huu, mkataba wenu umeishia leo, mkataba wenu umefikia mwisho sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, mimi na nyie imekwisha kuanzia leo. Mimi na nyie imekwisha kuanzia leo. Mimi na nyie imekwisha kuanzia leo. Kila ambacho kimeshindikana kwa miaka yote, kila ambacho kiwezekana kwa miaka yote, kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kwenye hatua zangu, kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kwenye hatua zangu, kwenye maisha yangu. Oh, tumeachana leo, tumeachana leo.